Ebana, unaambiwa ayawi ayawi, lakini sasa yamekuwa. Ebana, ni wakati mwingine wa mwanadada Faustina Charles Mfinanga Nandy pamoja na BILLNASS, mmoja kati ya watu ambao wamepitia mambo mengi na wamekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, although zimekuwepo zile down na up, lakini wamekuwa wakizivumilia, wamekuwa wakiachana na kurudiana. Zimekuwepo vitu ambavyo viliwatokea katika maisha yao, vitu vingine vya kuweza kuharibia karia, lakini waliweza kuvibeba kama changamoto na kuweza kuishi navyo na ni watu ambao wameweza kusustain kwa muda mrefu katika mahusiano. Ni watu ambao wana chemistry ambao zinaelewana kwa namna moja ama nyingine. Maybe wameweza kuona kuna future kati yao, kati ya mmoja na mwingine, kati ya mtu na mwenza wake. Wameona ni vizuri sasa kuweza kwenda mbali na kuweza kupelekana mpaka kwa wazazi, lakini si tu kupelekana kwa wazazi, lakini pia wameweza kwenda kuvalishana pete nyumbani kwao na Nandy. Nataka nikusogeze na kila kitu ambapo kimeweza kuhappen mwishoni mwa video hii. Naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiona kwa zile entertainment zote kali ambazo zinafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mapema leo mtu mzima BILLNASS Bilnenga amefunga safari kwenda mpaka kwao na Nandy, ambako moja kati ya watu ambao wamekuwa recognized kwamba wamemsindikiza mtu mzima BILLNASS Bilnenga ni pamoja na mtu mzima Mwana FA Hamisi Mwinjuma, lakini pia kuna mtu mzima Majizo na wengine wengi, na ni moja kati ya watu ambao wameweza kuingia kibabe kutoka kwamba wameingia na msafara kama rais kwenda kumvisha pete mwanadada Faustina Charles Mfinanga, wengi tukimfahamu kama Nandy, ambaye alizaliwa Novemba 9 mwaka 1992, lakini pia huenda ndiye mwanamke ambaye anafahamu vizuri kimuziki kwenye upande wa wanadada this time around, kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamesha tengeneza karia zao, wameshajitanua kwa namna moja ama nyingine, yani wametanua wigo wa kimuziki na mpaka leo mtu mzima William Nicolaus Lyimo, si mwingine mtu mzima BILLNASS Bilnenga Bilnandi, ambaye alizaliwa tarehe 11 Aprili mwaka 1993 huko Uchagani, lakini this time around mtu mzima BILLNASS anazidiwa mwaka mmoja na Nandy, kutokana na Nandy ni wa 92, ana miaka 29, lakini BILLNASS anayo miaka 28 mpaka this time around. Kwa hiyo ndiye mtu ambaye amemchagua na ndiye mtu ambaye amemuoa mtu mzima ambaye amemchagua kwamba ndiye atamuoa kutokana kwamba ameweza kumvisha pete. Wote ni wanamuziki as we all know. Mtu mzima BILLNASS amewahi kuwa associated au kushirikiana na wasanii kama Nandy, kama Roma na wasanii wengi tofauti tofauti, lakini pia ikumbuke kwamba mtu mzima Nandy mmoja kati ya watu ambao wamefanya kolabo nyingi akiwemo mtu mzima Joseph Ekinwala, Akimfwe Donas, wengi tukimfahamu kama Joeboy, kijana mdogo ambaye amezaliwa tarehe 21 Mei mwaka 1997 kule katika nchi ya Nigeria. Sasa unaweza kuona vile ambapo tayari Nandy ameshafanya kolabo naye, lakini pia ifahamike kwamba ameshafanya kolabo na mtu mzima Antonio Christopher Agipa Mumba, wengi tukimfahamu kama Koffi Olomide, ambaye alizaliwa tarehe 13 Julai mwaka 1956. Lakini pia ikumbukwe kwamba alishawahi kufanya kolabo na mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama Ali Kiba au King Kiba, ambaye amezaliwa tarehe 29 Novemba mwaka 1986 mpaka this time around Ali Kiba ana umri wa miaka 35. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba amewahi kufanya kolabo Na kundi maarufu la muziki kutokea nchini Kenya, sio wengine ni pamoja na Sauti Sol, moja kati ya makundi ambayo yanafanya poa toka mwaka 2005 mpaka this time around, huku likiwa linaundwa na watu kadhaa. Kuna mtu ambaye ni mpiga vocal anafahamika kama Bin Aime Baraza, lakini kuna Willis Chimano, kuna Savara Mudigi na wengine wengi. This time around ni moja kati ya group ambalo linafanya poa, ni moja kati ya group ambalo linategemewa sana kwa nchini Kenya na kwa wale wapenzi wa muziki, na limeanza kuhiti zaidi pale ambapo waliachia albamu yao ya kwanza ambayo inafahamika kama Mwanzo, waliachia Novemba mosi mwaka 2008. Hao watu wote Nandy ameweza kushirikiana nao na kuweza kufanya nao kazi, lakini mapema hii leo mtu mzima Billnass ameona sio kesi wala sio dawa, akitinga kwao na Nandy na kuweza kumvisha pete ya uchumba, kwa maana kwamba tayari kashatoa mahali, lakini achana kutoa mahali tayari ameweka booking. Hakuna mtu yoyote ambaye anastahili kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa namna moja ama nyingine na mwanadada Nandy, wengi wakimfahamu kama the African Princess. Lakini si tu kuingia kwenye masuala ya kimapenzi, yani haruhusiwi mtu yote kwenda kuchumbia au kufanya process zozote ambazo ziko associated na ndoa kwao na Nandy, kutokana kwamba mtu mzima Billnass Bilnenga tayari kashaweka bond kwamba hakuna mtu yote ambaye anastahili kufanya jambo la namna hiyo. Bana, kwa niaba ya Elly Media na wafanyikazi wote wa Elly Media tunachukua nafasi hii kuweza kumpongeza mtu mzima Billnass kwa hatua ambayo amefikia, lakini kumpongeza pia Nandy kwa hatua ambayo amefikia kuweza kuvishwa pete. Ni jambo la heshima, ni jambo ambalo tunamwombea kila la heri, as we all know kwamba ndoa ni jambo la heri, lakini pia tunatamani pia tuwaone wana watoto, tuone ni couple bora kuwahi kutokea, tuone ni couple ambayo ina strongness ndani yake, tuone ni couple ambayo inaweza kufika mbali kesho na kesho kutwa. Na kikubwa ambacho nakitegemea hili ni jambo la kuwafurahisha Watanzania wengi, na wengi wataweza kucomment positively kwenda kwa mwanadada Nandy pamoja na kwa mtu mzima Billnass. Bana, nichukue nafasi hii kuwashukuru wanetu ambao wamekuwa mkishow love kwenye comment section, lakini pia niwashukuru wanetu kutokea Rwanda, Burundi, Congo, Kenya na Uganda. Pia tumekuwa tukiwaona kwenye comment section, bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love sana kwenye comment section. Wanetu kutokea Uganda pia tumekuwa tukirecognize the love ambalo mmekuwa mkitushow, bila kuwasahau wale wanetu ambao mmekuwa mkishare kazi zetu. Tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, lakini kwa kujihakikishia kama ni mgeni utabonyeza maandishi ya video bado ni mekundu, itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless na sign out.